Michongo ya kujaza sound kama hizo sometimes ni nani anafanya mastering and everything.
Yeah. Sure. Ni kweli.
Kwa hiyo unaona namna ambavyo mtu kama Olamide juzi hapa nilimuona yupo kwenye studio ya ilikuwa ya nani ile ya Dr.
Sure.
Dre kama sijakosea, unanielewa sijui. Yuko studio kwa Dr. Dre, ni kama walikuwa na mix ngoma hivi. Kwa hiyo you can see namna ambavyo jamaa wanawekeza kwenye eneo la production. Haishi tu kwamba bwana tupigie beat hapo, ila beat kali hiyo, mix tuondoke. Kunakuwa na mamixer zaidi ya mmoja na sound engineer, sio kipaji, wamesoma, wanasikia, wakisikia panaona ni mabati.
Na. Yes.
Yeah.
Sound engineer wamekamilika. Na Bongo by the way tuko nao wachache. Kuna mtu kama Mixing Killer, Tudi Thomas anafanya hizo kwa sababu yeye ni sound engineer.
Sure.
Mtu kama Laser pia anafanya hizo mambo. So tunaona vile ambavyo tumejaliwa pia kuwa na jamaa ambao at least tuna uwezo wa kufanya kitu fulani. So shout out to DJ Samir Master Vibe kwa kukamilisha huo mchongo. Sasa hivi kama kawa pesa zinaendelea kutoka.
Na vitu vya kushauri hapa haraka haraka.
Yeah.
Kwanza nilihoji kwenye mtandao wangu ni nani aliye, ni vigezo gani wametumia waliopanga Big 3, Big 4, Big 5 hapa nchini Tanzania, ambayo listi hiyo inamwacha Toto Badi Marioo. Marioo ambaye since 2018 mwezi Februari 23 alipochapisha maudhui ya wimbo wake wa kwanza Daa Kugumu. Actually sio wa kwanza, lakini ndo ngoma ambayo imempa platform kubwa zaidi.
Ilimpeleka mjini. Shout out to Abba.
Shout out to Abba by the way. Na kutoka hapo Marioo anakuwa msanii mwenye consistency ya kufanya vizuri toka ametoka mpaka leo hii. Marioo huyu huyu ambaye ameachwa kwenye hiyo listi ndo Marioo ambaye amehusika kutengeneza vijana wengi wamepita kwenye mikono yake since ameanza mziki wake, tena akiwa msanii mwenye umri mdogo zaidi ya wasanii wengine wote. Nitakupa listi. Niko na Jaiva ambaye ametoka chini ya Marioo, yupo Chino Kid ambaye ametoka chini ya mikono ya Marioo, yupo Daddy Boy, yuko Papi, yupo Posh, umeelewa, Posh YD, lakini vile vile yupo Stance ambaye alikuja na Daa Kugumu juzi hapa.
Push.
Marioo kupitia
Stance ilikuwa ni nanili? Mpaka 25.
ilikuwa mpaka 25, mimi nimesema okay, sawa.
Da kugumu. Tumemrudisha Marioo. Tuko sawa lakini.
Ehe, yes, mpaka 25 kwa Stance. Huyo ni Marioo. Marioo amekuwa akihusika kutengeneza kolabo nyingi zaidi za wasanii wengi tofauti nchini Tanzania ambao direct zimekuwa zikileta zimezaa matunda. Ndakupa mifano.
Yeah.
Marioo amehusika kuchangia mafanikio ya msanii anaitwa Loni Boy na project yake ambayo kimsingi imeleta mafanikio makubwa sana kwa msanii huyu. Project inaitwa Wewe Hapo, kama tunakumbuka. Marioo amehusika kutengeneza, kuchochea safari ya mafanikio ya Mocco Genius na ngoma zake Mi Nawe pamoja na Fitingi. Marioo amehusika kutengeneza kolabo na wasanii wakubwa kama Alikiba, ngoma inaitwa Sum, na for the very first time Alikiba anaimba piano, anatoka kwenye mikono ya Marioo.
Piano. Marioo.
Marioo ni mzuri kwenye piano, alianza muda mrefu. Kwa hiyo I'm pretty sure Alikiba alikuwa anatafuta njia, mtu sahihi wa kumwelekeza namna ya kupiga piano na likawa kali. Marioo amefanya kazi na Billnass Maokoto, ngoma ambayo Billnass imempa deal ya kupata ubalozi kwenye vinywaji mbalimbali. Marioo amehusika kwenye ngoma na Kanabino Tilalila ya juzi. Marioo amehusika kufanya kazi na Mimi Mars, Lala pamoja na Una. Marioo amefanya kazi na Bien Nairobi. Marioo amefanya kazi na mkongwe AY Master. Marioo ngoma yake na Nairobi hivi karibuni imeonekana ikiimbwa na watu wa London kwenye show ya Bien ambayo alienda kufanya pale kwenye moja kati ya kumbi za O2 Arena ambazo zinaingiza watu almost 3,000 hivi na karibia, ambapo kupitia ngoma ya Nairobi Bien anaimba Nairobi na watu wanaimba line by line. Huyo ni Marioo. Kumbuka hajatoka chini ya record label yoyote. Kumbuka ndo msanii mdogo zaidi ambaye anafanya mapinduzi haya yote. Achana na kutengeneza hit after hit, yani kila ngoma anayotoa ni jiwe. Tazama Matete anavyotoka, tazama sijui mapiano ambayo anayaachia. Kwa hiyo tunamwachaje Marioo kwenye listi hiyo? Nani anamweka Alikiba kuwa ndiye kiongozi? Nani anamweka Diamond pale? Nani anamweka Harmonize pale anamwacha Marioo? Hilo ndo swali langu. Kwa hiyo tunapolitaja jina la Marioo, let's put some respect to him. Ni kijana mdogo sana ambaye amekuwa akileta amechangia mchango mkubwa kwenye career ya muziki wa Bongo Flava, sio tu ndani, sio tu yeye mwenyewe, mpaka watu wengine, kama kaambukiza mafanikio ya wengine.
Kwa hiyo tukiweka list ya top 3 pale, inabidi nani tumshushe ili tumweke Marioo?
Ah, unaniuliza mimi? Makemili, nilikuwa nakuuliza wewe, nilitaka nikuulize wewe.
Kaka, au unauza master? Mimi ndo nimeanza kuuliza wewe mkubwa. Kwenye list ya watu watatu bora kwenye muziki tumshushe nani tumweke nani?
Mimi hapa big 3 yangu kwa sasa hivi yupo Diamond, yupo Jux, yupo Marioo. Hao wengine wote hawa tuachane nao.
Yuko Diamond,
Yuko Jux, yupo Marioo.
yuko Marioo. Hiyo ndo big 3.
Kwa big 3 yangu na reason of course na reason, kwa sababu ndo wasanii ambao wameleta impact zaidi toka mwaka huu umeanza, miaka 5 ya nyuma.
Kwa sababu zipi?
Nimeanza kumsimulia Marioo kwa progress yake aliyoifanya mpaka hapa alipofika. Jux tumeona, tumeshuhudia, ndiye msanii pekee kutoka Tanzania aliyeweza kutoa ngoma yake kwenda Nigeria na ikashika namba 1 kwenye digital platform, ngoma ya Gold Design ambayo amefanya na Phyno. Jux hata namba ukiangalia namba zake ni nyingi. Jux ana uwezo wa kutupeleka kimataifa akafanya show yeye mwenyewe man alone na akapata watu kama ambavyo Diamond alienda kufanya. Kwa maana hiyo Jux anaingia kwenye hiyo big 3 for time being kwa sasa. Lakini ukimtaja Diamond obviously haina haja maelezo, tunafahamu. Anayefuata ni Marioo kutokana na mchango ambao nimeuzungumza. Naomba nimalizie cha mwisho. Very quick. Tu show ya Billnass pale TIA. Mimi na ushauri kwa Dogo Rema ambaye wewe pia ulimtaja. Dogo Rema atambue Noe hajui kuimba. Iko cha kwanza.
Yeah.
Yaani ajue kabisa yeye sio msanii mzuri kwenye kuimba.
Kuimba.
Dogo Rema atambue yeye pamoja na management yake Doto Magari, atambue kuwa yeye tayari sasa hivi ni star kutokana na kelele ambazo walizipiga. Kitu pekee ambacho wanatakiwa kukielewa kwa sasa na wanatakiwa kuzingatia, ile lifestyle ambayo Dogo Rema alikuwa anaishi na walikuwa wanaionyesha siku zote inatakiwa kubadilika very quick, kwa sababu tayari jina analo na watu watahitaji kazi bora. Wasanii wengi waliwahi kuja hapa na wakapotea kwa sababu wanapata majina, mwisho wa siku wanashindwa kubadilika kwa sababu tu wamelewa labda na ule umaarufu na wanaendeleza vituko vile vile. Mimi nasema kila wakati, cha kwanza umaarufu. Umaarufu muhimu sana kwenye soko. Utawafanya watu wafuatilie kujua kazi zako ni zipi. Ukishapata umaarufu, diary yako wewe una uwezo wa kuiedit. Kama ulitoka kwa aibu, na nilisema kuna njia mbili tu za kufanikiwa: ufanye kwa ubora sana wa kupitiliza, ama ufanye kwa kuharibu zaidi kupitiliza. Wote hao wanafanikiwa, lakini sasa huyu ambaye amefanya kwa kuharibu, inapaswa ikifika wakati asafishe bango lake, a edit diary, na inawezekana. Kwa hiyo Doto aache sasa kumposti Dogo Rema akiwa anakula ukoko, akiwa anamsema sema barabarani, yule tayari ni star, bidhaa adimu.
Changamka.
Changamka wewe, sijui nini, msanii gani unalala?
Msanii gani ule? Hapo kashiba ugali na dagaa na rukaruka. Meneja huyo msanii.
Huyo meneja. Kwa hiyo ifike wakati sasa Noe, yule msanii atengenezwe kwenye level ya ustar, alafu baada ya hapo ajifunze kuimba.
Yeah.
Kuimba una uwezo wa kusoma, una uwezo wa kujifunza na ukawa msanii mzuri. Dogo Rema akija tena na project nyingine, iwe project ya kuishangaza umma. Iwe pia asionekane onekane, wamfiche, yule ni star, ili hata inapotokea deals apate pesa za kutosha. Asante kwa kunisikiliza.
Dre Beats.